Kurejea kwa Feisal Salum kwenye kikosi cha Young Africans kumezua mtafaruku mkubwa sana, na kuna taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikisambaa kuhusiana na kurejea kwake katika kikosi cha Young Africans. Ukweli wote ameweza kuzungumza Ali Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga. Leo ameweza kuzungumza na kueleza kwa mapana zaidi kuhusiana na Feisal Salum kuweza kurejea kwenye kikosi cha Young Africans. Siku kadhaa ambazo zimepita hapo nyuma, kulikuwa na taarifa ambayo inasambaa kumhusu Feisal Salum kuweza kuachana na klabu ya soka ya Yanga na kuweza kujiunga na Azam, lakini taarifa hizo ameweza kuzifafanua kwa kina juu ya mkataba wa Feisal Salum na Young Africans. Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga na hivi sasa hayupo Tanzania bara, yupo kule visiwani Zanzibar ambapo yupo kwa kipindi cha mapumziko. Na taarifa ambayo ameizungumza ni kwamba Feisal Salum ndiye ambaye alikuwa anataka kuvunja mkataba na Yanga, sio Yanga kuvunja mkataba na Young Africans. Hata katika taarifa ambayo waliweza kuitoa uongozi wa Young Africans kuhusiana na mkataba wa Feisal Salum, ilikuwa ni kumtaka Feisal Salum aweze kuleta ofa yake mezani kwamba mkataba wake anataka wauboreshe kwa kiasi gani, lakini Feisal Salum hakuweza kuleta majibu kuhusiana na mkataba wake kwamba Young Africans waboreshe sehemu gani. Kubwa zaidi ambalo alijibu barua hiyo, alijibu ni kwamba anataka kuvunja mkataba na kurudisha malipo yote ambayo Young Africans wanaweza wakayahitaji kwa ajili ya kumwacha kuwa mchezaji huru na kwenda kuangalia maisha sehemu nyingine. Lakini mkataba ambao alikuwa nao baina yake yeye na Yanga unambana kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kwa Feisal Salum kuweza kuachana na Young Africans, japokuwa hivi sasa kuna taarifa ambazo zinamhusisha mchezaji huyu kuweza kurejea kikosini kujiunga na wachezaji wenzake, na zilisambaa sana kwamba aliweza kurejea kambini na waliweza kumfukuza asifanye mazoezi na wachezaji wenzake. Lakini siku ya leo msemaji na afisa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe ameweza kuweka wazi kwamba kiukweli na hali halisi ilivyo, Feisal Salum toka taarifa ambazo zimesambaa kuhusu kuvunja mkataba na Yanga hajaweza kurejea mazoezini hata siku moja, na taarifa ambazo zinasambaa kuhusu Feisal Salum kurejea mazoezini na kufukuzwa ni taarifa za uongo. Feisal Salum bado hajaweza kurejea mazoezini kwa sababu toka ametoa taarifa yake hayupo Tanzania bara, yupo Zanzibar kwa ajili ya mapumziko ambayo yupo nayo. Kwa hiyo watu wakawa wanajua Feisal Salum hajaweza kurejea mazoezini, lakini bado hajaruhusiwa kuwa mchezaji huru kwa sababu kuna baadhi ya vipengele muhimu ambavyo vinamhusu mchezaji huyu kuendelea kusalia katika viunga vya Jangwani. Kubwa zaidi ambalo ameweza kulizungumza kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa wachambuzi wengi kuweza kuzungumzia kwamba Feisal Salum ameondoka Yanga kwa ajili ya maslahi. Hii imekuwa inaenda kuharibu karia nyingi, na sio kwa Yanga tu, na hata kwenye vilabu vingine, kutokana na hawa wachezaji kwamba inaonekana vilabu vya Tanzania haviwapi thamani, lakini ni tofauti na wao ambavyo wanafikiria. Mchezaji, swala la kuongezwa mkataba, swala la kupewa ofa, swala la kurekebisha mkataba wake huwa ni makubaliano baina ya mchezaji na uongozi na klabu kwa ujumla. Lakini ikifikia hatua mchezaji amepata vishawishi huko nje na akaweza kuvunja mkataba kwa kutaka kwake mwenyewe, basi kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa haviko sawa. Lakini kwa Feisal Salum ni wazi kwamba bado hajaweza kurejea kikosini na hajaweza kukaa wakamalizana na uongozi wa Young Africans kutokana na taratibu ambazo zipo baina ya uongozi wa Young Africans na mkataba ambao waliingia na Feisal Salum katika mikataba ya kutumikia Young Africans. Kubwa zaidi pia kuna taarifa ambayo ilitoka kumhusu Feisal Salum na mama yake baada ya kurejea Tanzania bara kwa ajili ya kufuatilia mkataba wa mwanaye. Nasikia alivyofika Tanzania aliweza kupewa pesa na kunyamazishwa arudi kwanza visiwani kwa ajili Ya kutulia kuendelea na taratibu zingine, kwa sababu bado kuna mambo mengi hayajakaa sawa baina ya mkataba wa Feisal Salum na Yanga. Yanga bado wako mezani kuangalia ni Feisal Salum ataweza kubakia hapo kwa makubaliano ya namna gani, kwa sababu Feisal Salum kama ana nia ya kuondoka Yanga basi atakuwa kaamua kweli kweli, kwa sababu Yanga wao waliweza kutoa ofa ya kumwambia kwamba marekebisho ya mkataba wake warekebishe upande upi ambapo yeye ataridhika ili kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans na kumaliza msimu wake, kwa sababu msimu bado haujamalizika na pia bado ni mchezaji wa Yanga paka mwaka wa 2024. Kwa hiyo swala la mkataba wake kuvunjika kwa hivi karibuni au kuuvunja, atakuwa amevuka mipaka au kavunja taratibu na sheria za mkataba ambao walikuwa wameingia makubaliano baina yake yeye na klabu. Kwa hiyo kwa tatizo halipo kwa Yanga. Yanga hawajakataa kumuongeza Feisal pesa ambayo anaihitaji, ila Feisal Salum ndiye ambaye ana nia ya kuondoka katika klabu ya Young Africans, kama barua ambavyo ilitoka baada ya Feisal Salum kutangaza kwamba yeye si mchezaji wa Yanga, ameweza kuagana na wachezaji na viongozi wa Yanga na kuwatakia kila laheri kwa maisha ambayo yeye anaenda kuyaanza huko baadaye, na atawakumbuka na anaweza karejea kwa wakati mwingine. Young Africans wao walitoa taarifa kuhusiana na hicho ambacho amekifanya Feisal na wakamtumia barua ili aweze kuzungumza kwamba anataka kipi ambacho wao wamfanyie kwenye mkataba wake, lakini hakuna ambacho alikijibu tofauti na kuleta barua ya kutaka kuvunja mkataba. Kwa hiyo ukija ukiangalia kama ni maslahi, basi Feisal Salum atakuwa ana mahali ambapo anataka kwenda, ni kama ambavyo walikuwa wanamhusisha kwenda Azam. Kubwa zaidi, Yanga hawajakataa kumuongeza pesa Feisal, wala hawajakataa kuboresha mkataba wake, ila ni Feisal Salum mwenyewe ambaye anataka kumalizana na Young Africans kabisa katika msimu huu, japokuwa bado ana mkataba paka mwaka wa 2024. Hiyo ndio taarifa rasmi ambayo ipo paka hivi sasa, ambayo hata afisa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe ameweza kuizungumza kwamba Feisal Salum hajaweza kurejea mazoezini tangu taarifa zimesambaa za yeye kuachana na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tukawa tunajua kwamba Feisal Salum bado yupo nje na klabu na hajaweza kurejea mazoezini kabisa kwa ajili ya kujiunga na wachezaji wenzake. Hizo taarifa zote ambazo zinaendelea kwamba Feisal Salum amesharejea mazoezini ni taarifa za uongo. Endelea kukaa nasi hapa kwa kupata taarifa za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote. Pia nikukumbushe tu maoni yako kuyaacha hapo chini juu ya hiki ambacho kinaendelea cha Feisal Salum kuendelea kubakizwa katika viunga vya Jangwani. Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kama hizi ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5.